Sasa tangu kuanza kutumika kwa sheria hii mpya tumeona mafanikio makubwa katika mfumo wa ununuzi wa umma nchini. Mafanikio hayo ni pamoja na kuimarika kwa uwazi katika taratibu zote za ununuzi, kupungua kwa migogoro na migongano na migogoro ya zabuni, lakini kuongeza ushiriki wa zabuni wa ndani na wale wa kimataifa, kuboresha uwajibikaji na ufanisi katika matumizi ya fedha, pamoja na kutumia mbinu za kisasa za kidijitali ikiwemo mfumo ule wa kielektroniki wa ununuzi wa umma ujulikanao kama NeST. Malengo ya mafunzo haya ni nini? Kama nilivyokwisha kusema pale awali, malengo ya mafunzo ni kuhakikisha kwamba viongozi na wataalamu wote wa serikali wanaifahamu kikamilifu sheria hii mpya ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni zake, lakini kuwa na ujuzi wa kuitekeleza ipasavyo katika taratibu za ununuzi wa umma.
Na katika mambo mengine pia sheria hii imeongeza ufanisi wa eneo la ununuzi wa umma kwa kupunguza idadi ya siku ambazo zinaweza kushughulika wa mchakato wa ununuzi wa umma, pamoja na kuongeza ufanisi katika eneo la kuongeza wigo wa ununuzi. Sheria hii imewapa maafisa ununuzi pamoja na maafisa masuhuli ambao ni account officers wa taasisi nunuzi kufanya maamuzi mengine ya ununuzi bila kupitia katika bodi ya zabuni. Kwa hayo ni mambo mapya tumeyaingiza, lakini pia tuna swala la bei kikomo. Sheria ya zamani ilikuwa ni kushindanisha wazabuni, yeyote mwenye bei ile anachukuliwa iwapo ameshinda, lakini kwa sasa sheria hii kuna baadhi ya bidhaa ambazo zinatumika na taasisi mbalimbali, imeongeza muhitaji wa bei kikomo katika baadhi ya bidhaa ambazo zinanunuliwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunaona kama ni sheria ambayo kwanza itakata kwa kiwango kikubwa mianya ya rushwa cha kwanza, lakini pia itaisaidia serikali pia na wadau mbalimbali katika kufuatilia na kumonitor eneo la manunuzi, sababu ni eneo ambalo ni very vulnerable. Kwa hiyo usipolisimamia kwa usahihi, usipolifuatilia kwa usahihi, ni sehemu ambayo fedha ya serikali inaweza ikapotea sana.